Mtazamaji, wakulima wa kahawa katika kaunti ya Meru wameteta kwamba wametengwa katika kongamano la mageuzi ya kahawa lililopangwa kufanyika kesho hadi Juni 10 ambalo litaongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Wakulima hao wanasema kwamba serikali ilipaswa kuwajumuisha katika kongamano hilo ili kuwasilisha malalamiko yao kama vile kupungua kwa mapato ya kahawa badala ya kuwaalika washikadau ambao wamekuwa wakinyanyasa wakulima. Wakulima hao sasa hawana matumaini iwapo mkutano huo utafua sekta ama utafufua sekta ya kahawa. Ripota wetu Margaret Kimathi na kina cha taarifa hiyo kutoka Meru.
Huyu ni Isaiah Kimathi, mkulima wa kahawa katika eneo la Nkubu, kaunti ya Meru. Kimathi ambaye amekuwa mkulima wa kahawa kwa zaidi ya miaka 15, anasema alifurahi aliposikia mkutano wa mageuzi ya kahawa. Alitumai kuwa wakulima watapewa nafasi ya kuwasilisha malalamishi yao, ila wakulima hawakualikwa kwenye kongamano hilo. Kimathi sasa anasema hana uhakika iwapo kongamano hilo litazaa matunda yoyote.
Wangekuja kwa societies kama hiyo yetu ya Kathera na Limia hapo Meru, wangekuja wachukue active members kama watano, wapelekwa hapo wasema maoni yao, lakini sio bado wanaenda wakubwa wao wa mabrokers wao wanakuja wanaletwa kwa hoteli hapo, wanaambiwa mambo ya mkutano, tunafanya mambo ya kahawa. Hawataweza kujua mashida ile mkulima ako nayo.
Those who are still embezzling us in the backing ground are the ones who have organized this meeting. So we don't expect it to be, or we are not having so much expectation.
Hali iliyopita iliongoza mageuzi ya kahawa ambayo yalisababisha kuanzishwa kwa kanuni za kahawa za mwaka 2019. Wakulima bado wanateseka mikononi mwa wakiritimba.
There is a minimum expectation from a farmer. Tuwe tunatarajia kama tuseme ni 100 kwa kilo kwa kila wakati tunavuna, kwa sababu sasa tunaenda kuambiwa rate, tungoje tuambiwe itakuwa nini. Kama hii tumepewa juzi iliteremka sana.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa shirika la wakulima wa kahawa Meru, Ephantus Manjau, serikali inafaa kuweka bei ya wastani ya kahawa yao, akisema kuwa uuzaji wa kahawa umegubikwa na sitofahamu kiasi kwamba mkulima hajui bei ya kutarajia.
Hata kama ni kupeana revolving fund ya fertilizer na inputs wapewe. Wakipewa, baada ya 1.5 years or two watarudisha zile pesa na kahawa yao itakuwa they are able to stand by themselves.
Wakulima hawa wana wasiwasi wa kupungua kwa mapato ya kahawa, kwani walilipwa kati ya shilingi 40 na 60 mwaka huu ikilinganishwa na shilingi 70 kwa kilo iliyolipwa mwaka jana. Mkutano huu ambao utahudhuriwa na washikadau katika sekta ya kahawa unalenga kutoa suluhu la kudumu la kufufua sekta ya kahawa nchini. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Meru.